Ah, bwana wewe hujamsikia nani huyo, nani huyo? Huyo nani huyo?
Obi Alpha?
Achana Obi Alpha.
Nani sasa?
Malkia Rose Muhando.
Ah, sasa yani wewe ukiwatoa hawa wakina nanilia hawa.
Mimi nakwambia kabla sijaanza huu ushenzi, mimi dini nimecheza nayo sana.
Ah.
Yaani Rose Muhando yeye anakuambia ile lile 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 lile. Hapo hajaanza kuimba. Hapo akwambia njone ni muonje utamu wa Yesu we.
Sasa wewe Rose Muhando utamfananisha?
Sijaona mimi utamu wa Yesu we.
Hivi Bahati Bukuku umewahi kumsikia? Ila albamu yake ya kwanza kabisa inatoka.
Ah, bado huko nyimbo ndefu tafiza mzee Yusufu. Ah, mimi siwezi.
Sasa ipo hiyo ngoma moja hiyo mnapanda pale nanilii Magufuli pale stendi. Ngoma inaishia Dumila huko.
Dumila huko ndo.
Ewa, hiyo inaitwa Waraka wa Amani. Waraka wa Amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule.
Ah, hapo inafika Dumila. Ndo ameitwa kwa kikao pale na sijui kwa na amani pale. Kula na kunywa. Ah, sasa
Alete uliotangaza Wayahudi wauawe.
acha mtoto wewe. Wewe shida yako umetoka kwenye mabangi ndo ukaja huku. Mimi nimetoka kanisani.
Ah, we.
Sawa. Unaona nyimbo nani anakuambia Rose Muhando anakuambia nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Ah. Ah, sasa hiyo tatizo lako wewe.
Hapo tu wanashangilia.
E Mungu, angalia kunena kwangu.
Kunena kwangu na unisikie.
Sasa hizo
Hapo karuka na unisikie nini hapo hapo. Tino wetu huyo ndo alikuwa video queen. Yuko humu.
sio video queen, video king.
Hivi ni kwa umu au kwa Upendo Nkonde?
Sasa ipo hiyo nanili, ipo hiyo ya hiyo Bahati Bukuku sasa hiyo kali hiyo.
Wananichanganya humu.
Si Mungu na shetani wanafanya kampeni.
Hiyo inaitwa hapo ni tupa tupa. Umo kwanza Bahati Bukuku kadanganya, anasema alikuwepo baba jina lake tupa tupa kwamba ana sura nzuri.
Kerente ten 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 ten. Alikuwepo baba mmoja, baba tupa.
Ile video ukiangalia yule baba hana sura nzuri.
Sasa si ni kwa, yani ile kwa macho ya nyama unaona kama sio nzuri, lakini kiroho
Au macho ya nyama ya roho ule baba sio mzuri usoni.
hamna. Lakini Bahati Bukuku ni mnoma.
Anatisha.
Odi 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 mpaka ndani wataalamu.
Mjukuu, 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 nimekuona
Karibu.
Asante sana.
tokea mbali. Nimekuona ndugu zako wanataka kukupiga kisa mali.
Tawale.
Mali mbaya. Mali mbaya wanataka kukuua kisa mali.
Ungeuliza kwanza kwa sura hiyo, sidhani kama kuna mali, kama sio matatizo mengine. Yeah.
Ah, eleza shida yako mjukuu.
Karibu.
Wataalamu, mimi kwa kweli nahisi kuna watu wananiloga. Mimi napambana na mwili wangu, napambana kujenga mwili, lakini hamna, afya inazoroteka tu siku hadi siku. Kuna watu wananiloga.
Ah, unenepi yani.
Kulogwa?
Sinenepi.
Ah.
Kulogwa kwani mimi nadhani labda unaona wachawi wanakuja usiku. Ni wachawi wanakuja usiku au nini unene?
Au wewe unahisi tu kuto kunenepa na unarogwa?
Mimi nahisi watu wananiloga. Yaani mimi maana napambana sana, yani huu mwili nautafutia vitu vizuri vizuri, lakini wapi? Nakula vizuri lakini hapana, mwili hauji kabisa yani.
Hebu kwanza nitoe kwenye uganga kidogo. Naomba ruhusa yako.
Wewe kama nani?
Yaani nije kawaida.
Ah, tuongee kawaida, maana unajua vitu
Sababu unaweza kukuta ni swala labda la kibiolojia tukakomaa kwenye uganga.
hivyo vitu ambavyo umesema unautafutia mwili wako vitu vizuri
Unakula ili tu
Nakula tu mlo kamili.
ni vitu gani?
taja mwili
Upi sasa tutajie?
Ugali, nikila ugali nakula na matembele, dagaa na dagaa nyama.
Aha.
na wanataka unenepe. Alafu dagaa ni dagaa tu. Acha kuweka nyama hiyo ili kufariji mambo.
Hamna dagaa wa nyama.
Hamna cha nyama hapo. Hiyo ni dagaa.
Nyama unakula au hauli, au ndo unakula hiyo dagaa, nyama wa dagaa?
Dagaa nyama nakula na nyama nakula nikienda msibani, nikipata mwaliko kwenye sherehe.
Ah, sasa kumbe hapo bwana sio swala la kulogwa. Ili ni swala tu kumbe la kiafya. Wewe hapo sasa ilikuwa ni ngumu kunenepa hadi hivyo. Umesema kula nini?
Umekula kwa pamoja labda mayai, maziwa, samaki, yani vyote kwa pamoja ndani ya wiki moja, yani ukala vyote.
Vikakutana sehemu moja.
Ndio nasikia hapa.
Alafu wanasingizia wachawi bure jamani.
Lakini hata mchungaji kanisani anasema tunalogwa, kuna watu wanatuloga majumbani.
Yani jamani.
Hamna. Hapo unajua vitu vingine.
Mchungaji kala pointi 3 kipumbavu.
Kia sana. Da! Unajua hata sisi wenyewe sasa hapo unaona. Sisi tumeamua kuongea uwazi kwa sababu wewe ni kijana na tumeona
Yaani hapo walikuwa wanakula tu hela ya bure. Wewe hamna mtu anaweza kawa na kuloga.
kwa mchungaji aliyesingizia kwamba sisi ndio tunakuloga usinenepe.
Akasema nije kwa wataalamu.
Wewe kuto kunenepa ni kuto kula vizuri. Kula wewe nyama za mafuta, sawa? Jikakamue, nenda buchani, fumba macho, mwambie naomba nusu, changanya na mafuta pia. Sawa? Jitahidi vikutane hivyo kwamba
Hapo unajua ndo wanatufanya sisi tuonekane wanoma yani.
inasababisha tuonekane, kwa muda anasababisha tuonekane wachawi.
Unajua nyinyi ndio mnafanya sisi tuonekane kama ni wachawi sasa. Unajua tukikutabiria kwamba ukale hiki na hiki ukanenepa, si ungerudi kutushukuru sisi hapa.
Emu angalia, emu angalia, emu angalia hii afya.
Umeona body?
Ona nilivyo nona.
Kiukweli, sawa. Na hapa nimekaa, nikisimama nikageuka ndo kabisa. Watu wengi wanasema kwamba nimerithi vitu vingi kwa mama yangu.
Umeona huyo hapo?
Ona nilivyo nona.
Hawa ni kuku tu ambao tunaletewa na nyinyi.
Kuku yani wakilingeni. Just imagine kuku tu.
Mayai.
Kuku, mayai. Sawa. Hapa sana kuibia siri. Huku kuna marupurupu yake ni kuku. Sawa, mtu akija na shida kubwa anaweza kumwambia lete mbuzi. Tunakula sisi wenyewe. Kwa mimi nageuka najifaa. Wachaga wanasema wanapenda mbuzi, hawajanifikia mimi. Mimi nakula mbuzi kama mpumbavu hapa. Umeona?
Sisi hatutaki kula hela yako kwa sababu tunajua dhambi zingine hatutaki tujichumie tu.
Dhambi zingine zinaweza hata zisamehe. Weka hapa kilingeni. Sawa. Hata wiki uone.
Kwa sisi Tulikuwa
Nijishikize hapa sasa.
Tunasema kwa mfano.
tunakwambia kwa mfano. Sisi tunakuruhusu hapa. Tunakwambia misosi ya kwenda kula. Vitu vingine havihitaji sana utaalamu.
Havihitaji uchawi, wewe hujarogwa.
Kwa hiyo ni lishe tu kwa mara nyingine.
Ni lishe. Ndio maana tumekuuliza.
Yaani lishe na shibe. Yaani lishe na shibe vikutane sehemu moja.
Umesema unahudumia mwili wako alafu unasema unakula dagaa na matembele tu.
Hapo mwili ungekusikia ungesema unausingizia. Hiyo ni huduma au kunyanyasa? Yaani hapo unaishi jela mwili wako.
Hiyo ni kesi. Yaani mwili wenyewe huo ni kesi. Unaona ameloa jasho.
Chekedi macho yameingia ndani. Yaani kiukweli najisikia vibaya hata kumwangalia.
Fanya hivi. Jitahidi mayai ya kienyeji, pitia pitia maziwa. Samaki hawa wabichi ni chemsha tu, piga na supu zake hizo. Maboga ya majani haya chemshe chemshe. Dagaa kula lakini sio kila siku. Alafu rudi baada ya mwezi hapo uje utuambie. Sawa?
Nije niwaambie mtaniona tu.
Sasa kama huna shukrani tutashindwa kukusaidia.
Sasa wewe ni kama au nani? Bana ungeondoka kiukweli. Binafsi hadi naanza sasa kujisikia vibaya.
Unajua sisi hatulagi hela za watu hivi hivi.
Hamna vichwa vilivyo baki baki hapa.
Unaona sasa mwili ambapo haupambani kwa mambo mazuri. Yaani nataka vitu vya kuokota ndio mwili unanepa. Hebu
Unaitwa nani?
Naitwa Ticha Paul.
mwalimu, mwalimu na kunenepa ni vitu vya pamoja. Usipolizika. Yaani hapo una mikopo, mnaelezea sijui ni hata safu sijui nini makato,
Na makato,
Alafu na wenzio wanakunywa kunywa maziwa kidogo kwa
CWT wana sijui wapi.
bodi ya mikopo.
ajili ya chaki zile.
Boy, hebu ungeondoka. Wewe kunenepa ni ngumu. Kuchapa tu. Ila kujijali
Simama tu, simama tu kabisa hivi. Hiyo ni lishe baba, hujarogwa.
Au walimu wakwambia mtaala huu mwili wako utunze kwa ajili ya kufundisha wanafunzi skeleton.
Hapana, ni afya tu naona.
Hapo natoka jasho, sijui zimetoka wapi.
Hivi jeshi wanatoka. Ungeondoka ndugu yangu, utafia hapa. Bora ukafia sehemu nyingine. Sio kwa tunaua mtu.
Rudi akamwambia na mchungaji wako amekudanganya hiyo issue.
Kamekauka jamani.
Aisee. Unajua kuna hela zingine hata ukila hata kama ni mganga.
Sasa unakulaje hela ya mgonjwa? Maana wewe ni kama ni mgonjwa, yani hali haiko vizuri. Wewe nilivyokupokea hapa kijiweni ulikuwa kama vile.
Ndio maana naambia.
Nimekupokea unaniambia umepoteza wazazi, nikasema umewapoteza, kuwapata ni ngumu. Hawezi kupatikana tena. Wewe kaa hapa kula vinono.
Huyu jamaa kanisikitisha unajua. Kanisikitisha.
Anaumiza kiufupi, anaumiza.
Yaani mpaka roho inakuingia yani.
Hivi anapata mademu kweli?
Tena kama wale unajua mwili wake wote umekimbilia sehemu moja. Unakuwaga hatari.
Ndio hivyo.
Lakini nikisema umekimbilia sehemu moja ni kama nimewahi kuonana nao.
Hamna. Ni kama umeona, kama umewahi kushuhudia, kama vile ushawahi kuna nini kukutwa na hilo jambo.
Nasikia.
Unasikia? Nilidhania kwamba ulifika field ukakutana na hilo jambo.
Hapana, nasikia tu.
Basi sawa.
Sasa na nini iko wapi hapa? Earphone zangu.
Nini mjukuu wangu?
Hebu yule ameondoka bana, ongea kikawaida. Nilikuwa nataka nisikize hii ngoma mpya ya Joel Lwaga, umeiona?
Sasa ile ungesema hata nikuimbie.
Acha uongo.
Hey baba, olodomale neno nami. Kuna Kiingereza pale ndo kinanichanganya. Hey baba, anananana.
Ila nimepiga unajua pale.
Kwa ndugu yangu, niondoke kwanza nikaagize nani chakula huko na nini. Naona hali ishakuwa mbaya.
Sasa mimi niletee chips kavu.
Chips kavu. Waweke nini?
Vyote, sina njaa leo,
Kila kitu.
Vua nguo zako hizo.
Masheti ya kiganga hayakatazwi.
Unapokula kuku ni wa kwako.
Babake.
Kama mpumbavu. Bwana we, sisi ndo Mpimbwe Furniture bwana.